Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji wa Tukui TV, nipende kukukaribisha tena katika somo la leo. Somo la leo linasema moyo wa mwanadamu. Somo hili linalenga kitu kimoja kikubwa sana, mpendwa mtazamaji. Kitu chenyewe ni kwa ajili ya kukuandaa wewe na mimi kwa ajili ya kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Haya ni maandalizi tosha, na nikwambie tu mpendwa kwamba usipofuatilia na kufahamu jambo hili vizuri, hakika kuna hatari ya kukosa mbingu. Moyo wa mwanadamu ni nini? Tusome kitabu cha Mithali 23. Hii ni Mithali 23 aya yake ya 7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anavyoona mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Na nisikilize vizuri, wakati Mungu toka dhambi ilipoingia duniani, kusudi la Mungu lilikuwa ni moja tu, mpaka leo ni moja tu. Wacha atume mwanaye aje duniani, lakini Mungu ana kusudi moja tu ndani ya mpango wa wokovu, ni kwamba mwisho wa siku dhambi ikome kuwepo duniani. Ndilo kusudi la Mungu, kwamba siku moja aangamize dhambi isionekane kabisa. Lakini naye shetani ni mwenye kutaka kuteka moyo wako. Ukisikia moyo, maana yake ni mfumo wa fahamu. Maana anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Biblia ya Kiingereza imetumia neno heart, as he think in his heart so is he. Yaani anavyoona mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo Mungu anataka moyo wako ubaki ukimtukuza yeye, lakini shetani naye anataka kuharibu moyo wako, na akisha uharibu moyo wako mpendwa, unamsahau Mungu. Hebu nifuatilie katika kitabu cha Yeremia 17 aya yake ya 9. Yeremia 17 aya ya 9, Biblia inasema hivi, 17:9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Hebu sikiliza, moyo wa mtu ni nani anayeweza kuufahamu? Moyo wa mtu ni nani anaweza kuujua? Ni mtu yeye mwenyewe, lakini pia na Mungu. Yeye mwenyewe na Mungu ndiyo anayeweza kuufahamu. Hata ninaweza nikakwambia kitu, lakini huwezi kujua nini ninawaza ndani ya moyo wangu, huwezi kujua, ila mimi mwenyewe na Mungu anayesoma mioyo ya kila mwanadamu ndiye anayeweza kuufahamu. Na zaidi sana, Mungu ndiye anafahamu moyo wako kuliko hata wewe unavyojifahamu. Mungu anafahamu moyo wako kuliko hata wewe unavyofahamu. Kwa hiyo anayefahamu vizuri moyo wa mtu ni Mungu peke yake, na huu moyo ni mdanganyifu. Shetani anataka aharibu moyo wako ili ukose kuingia mbinguni. Nifuatilie tena katika kitabu cha Isaya, Isaya 1 aya yake ni ya 5. Isaya 1:5, Biblia Takatifu inasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Moyo wa mwanadamu umezimia, moyo wa mwanadamu umeharibika. Na nani aliyeharibu? Ni shetani. Ndo unashangaa leo mtu kuona, Unashangaa mtu leo kuona kila kitu mtu anachokifanya ni kinaanza na tusi, pengine kinaishia na tusi, pengine mtu anatukana, kila sentensi na matusi, yani kila wazo analoliwaza ni baya. Hata inapofikia hatua akakaa tu sehemu moja ametulia, anaweza kujikuta anawaza anazinzi akiwa anazini akiwa amekaa, anawaza akiwa anaiba na yuko hapo chumbani amekaa au sebleni amekaa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu moyo wa mwanadamu Umezidi kuwa mbaya, umeharibika, na ni shetani ndiye aliyeuharibu. Hebu endelea kunifuatilia vizuri. Katika kitabu cha Isaya 59 aya yake ni ya 7. Hebu nisomee na nifuatilie hapo. Wakati moyo wa mwanadamu unapoharibika, wakati moyo wa mwanadamu shetani anapouharibu, nini kinakuwa kinatokea? Isaya 59 aya yake ni ya 7. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Huu ni moyo wa mwanadamu. Wakati unapoharibika, miguu yake inakuwa miepesi kukimbilia uovu, kimbilia mabaya, hufanya haraka kumwaga damu. Moyo wa mtu, ndio unakuta mtu leo anapenda starehe, mtu leo anapenda vitu vibaya kuliko vitu vya Mungu. Wengi hata kwenye YouTube, angalia mtu anayeposti upuzi na upumbavu anakuwa na viewers wengi, lakini mtu anayehubiri neno la Mungu anakuwa na viewers wachache kweli. Ni kwa sababu moyo wa mtu umeharibika, moyo wa mtu shetani ameuteka. Mtu anapendelea kuangalia vichekesho, mtu anapenda sherehe, kujifurahisha katika upumbavu na upuzi, anaacha Mungu. Shetani aliweza kuharibu mioyo ya watu walioishi kabla ya gharika. Aliweza kuharibu. Ngoja nikuonyeshe aliharibuje. Nifuatilie katika kitabu cha Mwanzo 6:5. Mwanzo 6:5. Kabla ya gharika, shetani aliweza kuharibu mioyo ya watu kwa namna hii. Sikiliza. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza mwanadamu, analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Yaani ikafikia hatua Mungu akashindwa. Mojawapo ya sababu iliyofanya gharika itokee ni hii, kwamba mwanadamu kila kusudi alilokuwa akiliwaza lilikuwa ni baya moyoni mwake. Moyo ni mfumo wa fahamu ambao unatumia kufikiri, kuwaza, kufanya jambo lolote. Ndio maana Biblia ikasema anavyoona mtu ndani ya moyo wake ndivyo alivyo. Ukiona mtu ana tabia mbaya, sio yeye, ni moyo wake umeharibika. Na kuharibika kwa moyo ni kuongezeka kwa dhambi duniani. Leo hii sio kanisani, sio nje, watu mioyo imeharibika, watu mioyo yetu imeharibika. Mungu atusaidie, atusaidie sana. Hebu niendelea kunifuata, nifuatilia katika kitabu cha Mwanzo 8 aya yake ya 21. Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Mawazo ya mwanadamu yanakuwa ni mabaya tangu ujana wake, wakati shetani anapoharibu moyo wako. Nikwambie mpendwa, usipolifahamu hili, moyo wako ukabadilishwa, nikwambie kuna hatari ya kukosa mbingu mpendwa. Wakati mambo mbalimbali duniani yanaendelea, wakuu wa nchi wanakaa kupanga ajenda mbalimbali, rekebisha moyo wako mpendwa. Turekebishe mioyo yetu wapendwa. Ninakusihi mpendwa, usimshangae mtu unapomkuta anafanya dhambi. Ni kwa sababu amekubali moyo wake kuharibiwa na shetani. Nitakwambia moyo unabadilishwaje. Nitakwambia moyo unabadilishwaje. Ninajua tuko na makusudi mabaya, tuko na mawazo mabaya, akili zetu ni mbovu, kila kusudi tunaloliwaza ni baya, hatuna jema la kujisifia. Nisikilize mpendwa, leo hii inaweza kutusaidia katika somo hili. Ninajua. Hebu nifuatilie tena. Mawazo yetu ni mawazo mabaya na hayawezi kufanana na ya Mungu. Katika Isaya 55 Nifuatilie Isaya 55:8 na 9. Isaya inasema hivi: kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu ni yako juu sana kuliko mawazo yenu. Mawazo ya Mungu yako juu sana. Kama mbingu ilivyo mbali na dunia, ndivyo akili ya mwanadamu na mawazo ya mwanadamu yalivyo mbali na mawazo ya Mungu. Hebu endelea kunifuatilia katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 10, Wakorintho wa pili 10 aya yake ni ya 5. Kwa nini? Sikiliza, kuna haja ya mwanadamu ili aweze kuokolewa. Kuna haja ya moyo wake, mfumo wake wa fahamu urudi kwa Yesu. Utafakari mambo mema, uwaze mambo mema, ufikiri mambo mema. Tofauti na hapo, mtu huyo anakuwa katika hatari ya kuingia katika ufalme wa shetani. Nisikilize, nisikilize vizuri. Mtu anakuwa na hatari kubwa ya kuongozwa na shetani anapokuwa moyo wake hajautiisha kwa Yesu. Mawazo, fikra, imagination, unachokifikiri, unachokiwaza, unaweza ukakuta mtu. Kwa kweli Mungu atusaidie. Kweli Mungu atusaidie. Mawazo ni mabaya. Wakorintho ni wa pili 10 aya yake ni ile ya 5. Biblia takatifu inasema hivi: tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila wazo, kila neno, kila fikra, kila tendo inatakiwa tuteke nyara iweze kumtii Kristo, maana lisipomtii Kristo litamtii shetani. Na kusudi la shetani ni kukutoa kwa Mungu, kuharibu moyo wako ili ufikirii mabaya, maana mawazo mabaya pia ni ibada ya sanamu. Hautakuwa mbali na Mkatoliki aliyeweka sanamu kanisani, bado utakuwa sawa. Pendwa, hii somo ni kutuandaa kwa ajili ya kukutana na Bwana wetu, turekebishe mioyo yetu. Nisikilize vizuri, twende nami katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza aya yake ya 23. Leo watu wameacha kutiisha fikra zao, kutiisha akili zao, kutiisha mawazo yao yaweze kumtii Kristo. Badala yake wameachana na elimu ya Mungu, wakaamua kukubali degree, wakaamua kukubali PhD, wakaamua kukubali mawazo na nadharia mbalimbali za wanasiolojia. Ndio utakuta unahubiriwa, lakini kinachonukuliwa sio Biblia, kinachonukuliwa sio roho ya unabii, kinachonukuliwa ni mawazo ya wanafalsafa mbalimbali. Na unapohoji kwa mujibu wa Biblia, mpendwa, ukihoji kwa mujibu wa Biblia ama roho ya unabii, unaonekana ni mpumbavu, maana elimu yako imeishia la saba, umeishia kidato cha 4 au umeishia diploma. Wenzako wana degree holders na mengine wanaendelea huko. Kwa hiyo watu wameacha Mungu, mawazo yao, mfumo wao wa fahamu umehama kutoka kwa Mungu, wakaingia katika nadharia. Na mtu ambaye ninamhurumia leo makanisani ni watu ambao bahati mbaya uwe una darasa la 7 halafu una pesa, mpendwa, utapata shida hujawahi kusikia. Hebu nifuatilie katika kitabu cha Warumi 1:23, 1:21. Na unapokutana na watu wanaojisifia elimu kubwa, wanaojisifia vitu vikubwa, yani usomi wa dunia hii, Biblia inawatambua. Nifuatilie vizuri. Warumi 1 aya yake ya 21, tutaenda mpaka 23 mpendwa. So sikia, Biblia inasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Watu wakiacha tu kufuata kanuni za Mungu, mioyo yao inafuata nia zao, wanatiwa ujinga, wanatiwa ujinga. Biblia inasema walipotea katika uzushi wao, nadharia hizo, mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, mifumo yao yenye ufahamu, akili zao na mawazo yao zikatiwa giza. Kwa nini? Ni kwa sababu wametoka kwa Mungu na shetani amewatumia. 22 nasema wakijinena kuwa wenye hekima. Sikiliza vizuri, wakijinena kuwa wenye hekima, wanajinena wana elimu, wana degree za nini za nini za udaktari na zingine zingine mnazozifahamu nyinyi, wanajinena wenye hekima. Walipumbazika. They become fools after professing themselves to be wise. Mioyo ya watu inapoharibika inaanza kujitukuza, kujiinua, kujiona zina degree, zina maelimu makubwa, wana hekima. Lakini hekima hiyo ya duniani kuileta kanisani ni upumbavu. Utapumbazika mpendwa. Kama una degree, hayo ni makaratasi yako, weka chumbani kwako, utaangalia we na mkeo na watoto wako. Lakini mpendwa, usije ukaingia na hizo elimu kanisani. Kitabu cha Hosea 13 aya yake ni ya 6 ndiye anayetuambia kitu kama hicho. Kitabu cha Hosea 13 aya ya 6, Biblia Takatifu inasema kwa kadiri ya malisho yao, kwa kadiri hiyo hiyo walishiba. Walishiba nini? Neno la Mungu walishiba, wakaamua kufuata na nadharia. Tuendelee. Walishiba na moyo wao ukatukuka, ndiyo sababu wamenisahau mimi. Ukiona mtu anajivunia kitu tofauti na Mungu, amemsahau Mungu. Ni kwa sababu shetani ndiye tabia yake ya kutaka kujiinua. Shetani ndiye tabia yake ya kutaka kujiinua. Mpendwa, mpendwa, acha majivuno. Mpendwa, huu muda sio wa kuangalia una degree kiasi gani. Huu muda sio wa kuangalia una elimu kiasi gani. Nikwambie, mtu mwenye elimu ya kweli ni yule tu ambaye anaishi bila dhambi. Mtu aliye na elimu, aliyeelimika ni yule tu anayeishi bila dhambi. Kama una degree, una PhD, wewe ni profesa na bado unaishi ukitenda dhambi, wewe ni mpumbavu na mpuzi kama wapuzi wengine ndani ya maandiko matakatifu. Ukijinena una hekima, utaonekana ni mpuzi. Tuendelee vizuri. Katika kitabu hicho hicho cha Hosea inasema 13 kwamba wamenisahau mimi. Nini kiliwafanya wamsahau Mungu? Ni kujitukuza. Unapojitukuza juu ya jambo fulani, mpendwa, Mungu unamuacha. Hebu niendelea kufuatilia katika kitabu cha Torati 8 aya yake ya 19. Torati 8:19. Torati 8 aya yake ni 19. Biblia inasema hivi: lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuniabudu na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Ukimsahau Mungu, ukafuata nadharia, ukasahau neno lake, ukaingia kwingine, pendwa, bila shaka Biblia inasema utakuwa umejifungamanisha na miungu mingine na utaiabudu na utaangamia. Nifuatilie tena, huo moyo uliomsahau Mungu inatakiwa urudishwe, mpendwa. Moyo wa kumsahau Mungu inabidi urudishwe kwa Mungu. Unarudishwaje? Isaya 55 aya yake ni Ile ya 7. Isaya 55 aya yake ni ya 7. Kitabu ni cha nabii Isaya 55 aya yake ni ya 7. Biblia Takatifu inasema nini? Inasema hivi: mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa huruma. Mpendwa, hata kama mawazo yetu ni mabaya kiasi gani, tunafikiria vitu vibaya, tunatukana watu, tuna misongo ndani ya kichwa, tunatembea mpaka wengine tunaongea njia nzima. Hata kama imefikia hiyo hatua, kuna haja ya kupeleka mawazo yako yote kwa Mungu. Mtu mbaya na aiache njia yake mbaya, arudi kwa Mungu naye atamsamehe. Namna mojawapo ya kuweza kutiisha akili yako. Hebu twende kitabu cha Matendo 8. Akili au mawazo mabaya yanatakiwa yarudi kwa Mungu. Kitabu cha Matendo 8:21. Mpendwa, huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili. Kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Unaona? Mfumo wa fahamu sio mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana ili kama yamkini asamehe fikra hii ya moyo wako. Nenda kwa Mungu, tubu na Mungu atasamehe fikra hizi za moyo ambazo umeharibika. Nikwambie mpendwa, kama Yesu akirudi akakuta ndani ya moyo wako kuna dhambi yoyote, kuna waa lolote, kuna hatari ya kutokuingia katika uzima, kuna hatari ya kukosa mbingu. Na hakuna mtu mwenye moyo mbaya, mchafu, mwenye mawazo mabaya, mtukanaji na ambaye ataingia katika uzima wa milele. Moyo, fikra zetu, mfumo wetu wa fahamu inabidi urudi kwa Mungu. Twende. Nani basi awezaye kubadili huu moyo? Ni nani anayeweza kubadili huu moyo? Maana katika kule mwanzo tulisema Mungu peke yake ndiye anayeujua huu moyo wa mwanadamu na ndiye anayeangalia sana mfumo wa fahamu wa mwanadamu. Nia haiwezi kuonekana ndani ya kwa nje mtu akaiona, hawezi. Nia yako, kusudi lako, mawazo yako unayowaza mtu hawezi kuyafahamu. Ni wewe na Mungu ndiye anayeweza kusoma. Sasa nani anaweza kubadili moyo wa mtu? Nani? Kitabu cha Yeremia 13 aya yake ya 23. Kitabu cha Yeremia aya yake ya 13 23. Biblia Takatifu inasema 13:23 Yeremia inasema hivi: Je, Mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo nanyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Swali hili linakuja. Mkushi ni Mwethiopia, Mwafrika, mweusi. Swali, mweusi anaweza kubadili rangi yake? Taniambia ndio. Mbona mabinti wanajipodoa? Ni upagani kama upagani mwingine, mpendo. Mkushi hawezi kuibadili ngozi yake, wala chui na madoadoa yake hawezi kuyabadili. Na kama Biblia inasema kama hawezi, ninyi hamwezi, anasema kama aweza ndivyo na nyinyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Kuna watu ni tumezoea kutenda mabaya kweli kweli, kutukana wengine, kuaibisha wengine. Watu wamezoea kutenda mabaya, watu wamezoea kutenda mabaya, lakini mtu mweusi hawezi kuibadili ngozi yake, hata chui Hawezi kuibadili ngozi yake. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kutenda mema peke yake. Mwanadamu hawezi kutenda mema peke yake. Ehe, nini kitamsaidia basi? Katika kitabu cha Ezekieli 36 aya yake ya 26. Ezekieli 36 aya yake ya 26. Ezekieli 36 aya yake ya 26 inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Haleluya! Mungu peke yake ndiye anayeweza kubadili moyo wa mtu, kubadili mawazo, fikra na akili za mtu. Mungu peke yake, maana wewe huwezi kuibadilisha. Anaendelea kusema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo mpya, moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na inasema 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Mtu mwenye moyo mbaya hawezi kuzishika hata amri za Mungu. Mtu mwenye moyo mbaya, mawazo mabaya juu ya wengine, matendo mabaya juu ya wengine, nia mbaya juu ya wengine, hawezi kutii amri za Mungu. Na ukimuuliza ziko ngapi, na uambia ziko 10, na anakutajia ikumbuke siku ya Sabato itakase, maana ndo atawahi. Atakutajia ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ikumbuke siku ya Sabato, waheshimu baba na mama, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo na usitamani. Anaweza kukutajia, lakini angalia kwenye maisha yake, hizo amri anazifahamu na anafahamu mafungu mengine ya Biblia mengi yanayosapoti, yanayobeba hizo amri, lakini katika mwenendo wake bado ni kwa sababu hajamruhusu Mungu abadili moyo wake, hajamruhusu Mungu. Kwa hiyo Mungu anatoa ahadi, mtu mbaya anapoacha njia yake, anapoenda kwake, anamwekea moyo mpya na anaweka roho mpya ndani yake. Mfumo wa fahamu unabadilika, Roho Mtakatifu unapewa, na unapokuwa na hivi vitu unakuwa na sifa za kuingia mbinguni. Mbinguni unaweza kuingia kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza, na mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu uko na yeye, uko na yeye. Kwa hiyo Mungu peke yake ndiye anayeweza kubadili moyo wa mtu. Hebu nikwambie kitu sasa, huu moyo uliobadilishwa ukoje? Moyo huu uliobadilishwa ukoje? Uliobadilishwa huu sasa, moyo uliobadilishwa utaonekana kwa mtu anayemcha Mungu kweli kweli. Lakini huu moyo ambao ulikuwa umecorrupt, umeenda kinyume na Mungu, unaetenda yaliyo ya duniani, akili inawaza tu pesa, inawaza tu vitu vya kipuzi, unawaza tu vichekesho, happy birthday, sherehe za kipuzi, Krismasi, sherehe za kipuzi, ndizo moyo wa mtu umejaa. Sasa anapobadilishwa moyo wake unakuwaje? Tuombeane wapendwa, kila mtu abadilishwe moyo wake, tuombeane. Moyo uliobadilishwa unakuwaje? Warumi 12 aya yake ni ya pili, mpendwa, twende hapo. Warumi 12 aya yake ni ya pili. Biblia Takatifu inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpenda na ukamilifu. Mtu mwenye moyo ambaye amebadilishwa, moyo ambao umebadilishwa unaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, na huyo mtu aliyebadilishwa moyo anakuwa mkamilifu.
Kama ni kosa, utajitahidi kutafuta kosa katika tabia yake na usipate. Jifunze kwa vijana watatu wale wa Kiebrania, jifunze kwao. Sifa ya pili ya moyo uliobadilishwa ni katika kitabu cha Waefeso 4 aya yake ya 22. Biblia Takatifu inasema hivi, mvue, inasema 4:22 Waefeso, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenu zenye kudanganya. 23. Na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na katika utakatifu wa kweli. Huo ndio mtu aliyebadilishwa. Anavua matendo ya dhamani ambayo ni ya tamaa za watu, tamaa za kibinadamu, anakuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Huyo ndiye mtu mwenye moyo uliobadilishwa. Roho iliyobadilishwa na yenyewe pia. Kitabu cha Wakorinto ni wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:11. Biblia Takatifu inasema hivi. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 2:11. Endelea kunifuatilia mpendwa, inasema hivi Biblia Takatifu 2:11 Wakorinto ni wa kwanza. Inaendelea kusema, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu, vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila roho wa Mungu. Mtu ambaye moyo wake umebadilishwa anatenda mapenzi ya Mungu, lakini mtu ambaye hajabadilishwa hatendi mapenzi ya Mungu na moyo wake utakuwa ni mbaya. Lakini mtu ambaye ana roho wa Mungu atayafahamu mapenzi ya Mungu. Yule ambaye hatakuwa na roho wa Mungu atakuwa na roho wa shetani, atayafahamu mapenzi ya shetani. Kirahisi namna hiyo. Lakini endelea kunifuatilia pia kitabu cha Ayubu 20:3. Kitabu cha Nabii Ayubu 20 aya yake ni ya 3. Biblia Takatifu inasema hivi. Biblia Takatifu inasema 20:3 Ayubu inasema hivi. Kitabu ni cha Ayubu 20:3. Biblia inasema nimesikia maonyo. Halafu nimesikia maonyo yanayonitahayarisha, nayo roho ya ufahamu wangu hunijibu. Moyo ambao umebadilishwa unasikia maonyo. Roho ambayo imebadilishwa inasikia maonyo. Lakini ukikuta mtu yeye toka asubuhi mpaka jioni anataka aambiwe mazuri tu, huyo bado, huyo bado, maana atakuwa anapenda sifa. Kwa hiyo moyo wake utakuwa haujabadilishwa. Lakini moyo na roho ya mtu iliyobadilishwa, hata ikisikia maonyo inakubali, inasema kwa kweli hili ni onyo limetoka kwa baba yangu. Lakini roho ambayo haijabadilishwa, moyo ambao haujabadilishwa, hata ukisikia maonyo unasema umenitukana. Yaani ni onyo, lakini kwake linakuwa tusi. Na ndio maana watu wa Mungu wanahubiri, kuna wakati wanatukanwa na wanahubiri, ni kwa sababu ya mioyo mibaya hii ambayo shetani ameamua kuitawala. Haitaki kukutana nuru ya neno la Mungu, haitaki kukutana nuru ya neno la Mungu. Zaburi Daudi alipofahamu jambo hili, alimuomba Mungu kwa dhati. Akamwambiaje Mungu katika kitabu cha Zaburi 51:10? Hebu nifuatilie hapo. Zaburi 51 aya yake ni ya 10. Biblia Takatifu inasema, Nabii Daudi aligundua hili jambo, akasema sasa Mungu nisaidie. Akamwambia katika kitabu cha Zaburi ya 51 aya 10 inasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Ndiyo ombi ambalo tungeenda kwa Mungu tukitubu, tukinyenyekea, tukimwomba Mungu atusaidie mioyo yetu, atuumbie upya roho zetu, atuumbie upya, atupatie moyo mpya, lakini pia atupatie Roho wake Mtakatifu. Moyo mpya ni mfumo wa ufahamu ulio mpya. Ndio maana mtu anapobatizwa unamwona matendo yanabadilika. Ingawa kuna wengine washabatizwa na bado wanarudia matapishi. Inawezekana huyo alioga maji ya mto ndani ya sala, yaani alioga maji ya mto na sala ikafanyika, lakini hakubatizwa. Yeremia 24 aya yake ya 7, Biblia Takatifu inasema, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Nisikilize, hata kitendo cha kurudi kwa Mungu, hata kitendo cha kurudi kwa Mungu ukanyenyekea, sio wewe. Ndani ya mwanadamu hakupatikani jambo jema. Mpendwa, mwombe Mungu, tumwombe Mungu atupatie moyo mpya, moyo wenye kupenda mambo yake, moyo na Roho wake Mtakatifu. Tofauti na hapo, wapendwa, tutakutwa na Bwana wetu Yesu Kristo tukiwa hatujajiandaa na tutapotea. Basi ndugu yangu mpendwa, niende kuishia hapo kwa leo, lakini kusii jambo moja. Wakati huu ni wakati wa kuichukia dhambi kuliko jinsi ambavyo tumewahi kuishi katika dunia hii. Chukia dhambi, tenda yale yaliyo mapenzi ya Mungu, muombe Mungu, chukia dhambi, acha kutenda yaliyo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu ni kuja kuangamiza dhambi, na kusudi la Mungu sio kuua watu. Kusudi la Mungu sio kuangamiza watu wake wala viumbe wake aliowaumba. Kusudi la Mungu ni kuangamiza dhambi, na wakati dhambi inapokuwa ndani ya mwanadamu, ndipo mwanadamu anauawa kwa sababu ya dhambi aliyoitunza ndani ya moyo wake. Uko na dhambi gani ambayo hujaitubu mpendwa? Hebu tuitubu wote kwa pamoja na turejee kwa Mungu wetu. Mungu akubariki.
Huu ni wakati wa kujipeleleza na kuomba Roho wa Mungu atuongoze. Mvua ya masika inanyesha kwa watu wanaotii neno la Mungu. Huu ni wakati wa kujipeleleza na kuomba Roho wa Mungu atuongoze. Mvua ya masika inanyesha kwa watu wanaotii neno la Mungu. Hebu jihoji tena utafakari, ikiwa Roho wa Mungu yuko na wewe. Jiweke tayari kumpokea Bwana kabla mlango wa rehema haujafungwa. Hebu jihoji tena utafakari, ikiwa Roho wa Mungu yuko na wewe. Jiweke tayari kumpokea Bwana kabla mlango wa rehema haujafungwa. Wengi wataishia njiani kwa kutosikiliza sauti ya Mungu. Giza litaja litawafunika kwa kutosikiliza sauti ya Mungu. Maonyo mengi leo yanatolewa yakituandaa kukutana na Bwana. Wengi Ishia njiani,